Soonkii labaad marka furulisoo laga dhigay lix jeeraa la qalay sanadka dhex.
Hii maji imeathiri sana ukulima hii, ambapo saa hii hakuna kitu yoyote wakulima wanafanya. Wakulima wamekuwa sasa ni kuja kusimama chini ya mti na kukaa na kuangalia miti kama maua. Kwa mfano saa hii ile kitu inabaki kwa hii maji ni hizi miti za maembe peke yake, ambapo hata hizi saa hii zimepoteza season za maji because maji inaweza kaa na mti kwa siku 20 ama siku 30 kwa mzizi yake.
Shida zetu kubwa hapa ni kwamba tunasumbuliwa na maji sana sana. Tukipanda maji inawachiliwa, zikiwachiliwa mimea zote zinakauka. Sisi tunatoa gharama mingi, tuko na wafanyikazi, kuna vijana wanafanya kazi kwa shamba, tuko na ng'ombe, tuko na mbuzi hapa ndani, mimea ni mingi tunaipanda. Tukiwa karibu ku harvest hiyo shamba, maji ndio hiyo. Wanyama wanachukuliwa na maji, wanaachilia maji sana sana usiku, ndio maji zinaingianga kwa shamba. Sikiingia wanyama ndio hiyo. Hata kuna vijana wengi wamekufa, hata tujui saa hizi wameenda wapi. Sasa hiyo shida tuko nazo ni nyingi sana hapa. Hatuvuni kwa mwaka wa karibu mwaka 5 hivi hatujaona mavuno hapa.